Wakizungumza wakati wa zoezi la kupanda miti hiyo, wadau hao wamesema kuwa lengo kuu ni kuhifadhi mazingira pamoja na kuwawezesha wanafunzi kunufaika na matunda yatakayozalishwa na miti hiyo hapo baadaye.
Mchango wangu mimi kama msanii katika zoezi hili la kupanda miti ni kuhakikisha kwamba jamii itambue uwepo kwamba miti ni ya muhimu kutunzwa, kwa sababu ndio chanzo mojawapo cha maji, lakini pia inatutunzia mazingira. Jambo lingine la pili kuhusu umuhimu wa mimi kushiriki hapa kwenye swala kama hili hapa kama comedian ni kwamba nawahamasisha watu ambao wanatutazama katika jamii yetu kwamba si tu katika kufanya fani kuchekesha, lakini pia kuhusika katika masuala ya kijamii, katika kuelimisha, lakini pia katika kuburudisha.
Aidha, wameeleza kuwa hatua hiyo pia inalenga kujenga utamaduni wa kupenda kuthamini mazingira hasa kwa vitendo, kuanzia ngazi za shule za msingi na kuendelea.
Najua kabisa upandaji miti mingi ina faida nyingi. Cha kwanza kututia kwa ajili ya kimvuli. Tumefocus sana kwenye shule, mfano tumepanda shule almost kama tano size kwa ajili ya wanafunzi wakitoka mapumziko au hivyo wakae kwenye kimvuli, lakini tuna miti ya matunda kwa ajili ya wanafunzi wengine kuchuma matunda kula, unaona. Lakini pia faida nyingine kwa ajili ya miti hapa ambayo tunapanda ni kwa ajili ya hewa safi ile pale oxygen, lakini pia kutokana na Mbeya hali yetu ile mbali mvua, lakini hapa miti yenyewe inazuia mmomonyoko wa udongo, lakini kuna faida mbalimbali kutokana na misitu.
Kwa upande wake, mhifadhi mwandamizi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS Salama Mfundo amesisitiza jamii kuwa na desturi ya kupanda miti mara kwa mara ili kulinda mazingira na kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Usiwe na aibu kwenye kuhitaji miche. Usiogope kuja kwenye ofisi zetu za kanda pale ukiona unahitaji miche, na tupo kwenye kutoa huduma kwa jamii muda wote.
Hewa safi, pia tunapata kivuli na inaweza pia kutusaidia katika matunda vile vile. Tunashukuru serikali kwa kuja kutuona shule yetu na kuja kutusaidia kupanda miti.
Hii miti itatusaidia kupata kivuli na kupendezesha mazingira yetu, kwa sababu ukiangalia sehemu kubwa ya shule yetu haina miti. Kwa hiyo hii itasaidia.
Hatua hiyo inaelezwa kuwa ni sehemu ya juhudi za pamoja za kuhakikisha kuna kuwepo na mazingira salama na endelevu kwa kizazi cha sasa na kijacho. Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.